Wa mapenzi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi.
Mwema na mawazo,
Mwingi wa mapenzi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi.
Mwema na mawazo,
Mwingi wa mapenzi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi.
Msikizi moyo
Wa kunyenyekea, moyo utawaliwao na Mwokozi pia.
Mwenye kutubu mnyonge,
Sadiki amini, kamwe kamwe asitengwe, akaaye ndani.
E Baba, nipe moyo wenye sifa,
Sio wa utumwa, moyo utawaliwao na Mwokozi pia.
Mpya mwema na mawazo,
Mwingi wa mapenzi, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi.
Moyo msikizi, moyo
Kunyenyekea,
moyo
utawaliwa Mwokozi pia.
Mwokozi, Mwenye kutubu mnyonge,
Sadiki amini, kamwe kamwe asitengwe, akaaye ndani.
Read for us Proverbs.
Anasema azibaye sikio lake asisikie kilio cha mnyonge,
He says, one who holds,
yeye naye atalia, atalia,
they will also cry,
lakini kilio chake hakitasikiwa.
but the cry will not be heard.
Kujizoeza kusikia kilio cha mwingine
Let's get used to listen to the cry.
ndio njia ya baraka.
It's the way of blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Mahali popote unapoishi,
Wherever you live,
katika majirani zako, ndani ya kanisa, unapojizoeza kuhusika
with your neighbors, in the church, once you get used to be concerned with other people's problems and all the other problems of the others, with the little or the so many things that you have, you are opening doors for more blessings.
na shida za wengine na matatizo ya wengine, kwa uchache wako, kwa wingi wako, hivyo unafungua milango ya baraka, unafungua milango ya baraka,
You are opening doors for blessings.
fungua milango ya baraka.
You are opening doors for blessings.
Una imani kweli ya kufanikiwa, una imani kweli ya kuingia katika mema ya Mungu,
You have faith for prosperity. You have faith for prosperity.
lakini njia aliyoweka, sikio lako lisikie kinyonge,
But the way that was put in, your ear should listen to the cry of the poor, the cry of the poor.
kilio cha mnyonge. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kanisa la jengwa, watu watoe vyao vingi, wewe nawe shilingi yako tia humo.
The church is being built. Let people give their so many. You also put your shilling.
Mradi wowote ule
Provided in any other work
wa kufaa jamii,
that is useful to the community, you put your shilling.
natia shilingi yako humo, utaona Mungu hakukupungukii.
You'll see God being with you.
Tusomee hapo.
Read for us.
Azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa.
Whoso stoppeth his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard.
Azibaye masikio yake
Whoso stoppeth his ears
asisikie kilio cha mnyonge, Hata anapita mahali hivi anasikia mwingine analia shida na anacho cha kufaa, lakini anapita ndiye huyo ana.
To hear the cry of the poor. Even though they pass somewhere and find someone crying because of a problem, and they have something but they just pass by,
Hata huwezi kutimiza shida yake yote, lakini angaa unaweza kusema, ndugu dada,
you cannot be able to fulfill his problems, but you can be able to say, this shilling is here for you.
shilingi moja ndio hii, Mungu akufanyie mlango ujalizie huko mbele.
May God fulfill it for you.
Ile asante yake ni mnyonge,
Her thanksgiving is very important.
ni baraka kwako.
It's a blessing to you.
Asante ndugu. Anaposema asante ndugu, asante dada, ni baraka kwako.
Once they say, thank you, brother, thank you, sister, it's a blessing to you.
Haleluya.
Hallelujah.